Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sawa, mtazamaji wa DMS Online TV, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pale kwa ajili ya kuweka post on notification. Kila ambacho tutakuwa tunakiposti utakuwa wa kwanza kukiona na utakuwa una share na wenzake, kulike, kucomment na vitu vingine. Red carpet bado inaendelea hapa Mlimani City kwenye filamu ya Endless Love yake Hemedi Chande, na umetoka kumtazama producer wa Amini, director wa filamu hii Chidi Classic. Ninaye MOHAMED MUSA, wengi tunamfahamu kama M2, si ndio? Hajaonekana kwenye filamu muda mrefu sana. Tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo.
Umeamua kupumzika?
No. Nikisema nimeamua kupumzika na kuwa nakosea kwa sababu game huwa halihitaji mapumziko. Ila kuna kasumba. Zipo sinema ambazo tumefanya, zipo ndani. Ila kuna kulose kwa game letu kidogo. Kuna watu walipata fursa wameshindwa kuzitumia vizuri. Ili turudishe kwanza imani kwa Watanzania, alafu ndio tuendelee kufanya, waendelee kutuona.
Nilikuwa naongea na Chidi Classic akaniambia game ya filamu haijashuka kama ambavyo umesema imelose, lakini wapi ambapo imelose? Kuna baadhi ya wasanii ambao kwao imelose, kwako ikoje?
Huenda labda kumuelewa vizuri Chidi. Chidi hajakwambia kama imeshuka. Wewe umezungumzia, mimi nimezungumzia kulose. Kushuka na kulose ni vitu viwili tofauti. Hivyo nimezungumza Kiingereza, kushuka ni kulose. Tukileta kwenye Uswahili wake ni kupoa kidogo, yani kufifia kidogo, kwa maana
Ndivyo hivyo tunasema kwamba limeshuka kwa sababu kama limefifia ina maana kuna baadhi ya movie pia hatuzioni.
ya kwa sababu ya distributors tulikuwa tunamtegemea. Cause leo tunafanya sinema, mikoa ambayo inatumia DVD ni mikoa michache sana. Lazima tutafute weledi na turudishe imani kwa Watanzania, kwa sababu wameshazoea kuangalia vitu vikubwa vizuri, wameshazoea kuangalia kazi nzuri zenye kutafsiriwa, zenye bajeti kubwa, huwezi kufananisha na kazi za kwetu.
Sawa, umekuja leo kuitazama filamu ya Endless Love kwa support. Tunasema hawa ni wadogo zako kwa sababu wewe ulitangulia kwenye filamu kabla ya kwao. Kitu gani ambacho wewe unategemea kukiona kizuri kutoka kwao?
Mimi nategemea na nafurahi kuona wanafanya, cause usipofanya watoto wanaozaliwa leo watashindwa kukujua wewe ni nani na unafanya nini. Hilo ndio jibu la kusema hata mimi sijapumzika. Na kilichonifanya nije hapa, mimi huwa najireflect kama ni mchezaji na mimi. Yaani nimekuja kama mshiriki, watakapo perform, nitakapoona uzuri wa story, picha, ile itazidi kunijenga. Yaani nitaishi katika ule mfumo wa hii sinema ambao nakwenda kuitazama. Kwa hiyo nitajifunza kitu, nitaelewa jambo, nitazidi kuplay jambo fulani hivyo.
Inawezekana wakati unakuja kutazama filamu ya Endless Love na filamu nyingine ambazo zishakuwa premiered hapa Mlimani City, huwa unaondoka na baadhi ya vitu muhimu sana ambavyo unaenda kuvirekebisha kupitia filamu yako.
Yeah, hiyo ipo. Hiyo ipo kwa sababu unapotazama cha mwenzako huwa unazidi kuongeza mara mbili kusema yes, pale kakosea hivi kidogo, mimi naweza nikafanya hivi, au pale kapatia kile kizuri na kichukua kwake na kiweka na mimi kwangu. Ish, quality nzuri, kapiga picha na nani? Ndio pale unapomtafuta production crew ambao umepiga picha na unaenda kufanya nao.
MOHAMED MUSA, tunategemea na wewe siku moja utakuja kupiga story hapa kwa ajili ya filamu yako.
Yote yanawezekana.
Lini na ni labda tarehe hivyo au kama ni mwaka, miezi?
Siwezi kusema kwa sababu hii ni mipango, lakini mipango unaweza ukaipanga Mungu asifanikishe kwa wakati. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, muda sio mrefu Mungu atabariki, kwa sababu bado nina nia ya kufanya na bado nafanya na nimefanya.
Sawa, asante kwa muda wako. Sawa.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.